Mtazamaji, wataalamu wa kitengo cha kuchunguza magonjwa ya kuambukizana kutoka Voi wametembelea kijiji cha Zungulukani mjini Voi baada ya kisa cha mtoto mmoja kuaga dunia baada ya kuonyesha dalili za kutapika, vipele mwilini, macho mekundu na kuumwa na kichwa. Hata hivyo, wataalam wa afya Taita wamepinga ugonjwa huo kuwa Mpox huku wakisubiri majibu ya vipimo vya damu vilivyochukuliwa. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Zungulukani, Voi.
Wataalamu wa afya Taita Taveta wanafanya uchunguzi wa kisa cha mtoto kufariki na watu kadhaa kuugua ugonjwa wenye dalili za macho mekundu, kuumwa na kichwa, kutapika na vipele mwilini.
Naumwa na shingo, baadaye ilipoacha hiyo shingo, sasa nikaanza kuumwa na kichwa. Sasa imeendelea hiyo kichwa mpaka ikawa sasa ni homa. Sasa imebidi mpaka sasa niende hospitali.
Walianza kuumwa na kichwa, mwili wanasema uko na joto, alafu na kukohoa na kutoka makamasi, alafu na kutoka rashes kwa uso. Tumeenda private mara ya kwanza wakatibiwa, lakini hawakupimwa, tukarudi tena Zungulukani.
Aidha, mmoja wa familia hii amepatikana na malaria baada ya kwenda hospitalini, huku wengine wakionyesha dalili za kupona nyumbani baada ya kutembelea zahanati iliyokuwa karibu. Aidha, vipimo vya damu vimechukuliwa kwa uchunguzi zaidi.
Timu yetu ile ya dharura ama rapid response team tujiorganize na tukafika mahali hapa. Kusema ule ukweli, tulipata habari ya kwamba kuna mtoto ambaye alishikwa na ugonjwa ambao ulikuwa na dalili za Mpox vile walisema, lakini tulipofika tukagundua kwamba ilikuwa ni Ukambi, na huyo kwenye kijana mmoja ambaye na mwaka mmoja hata ikabidi akafariki jana na akazikwa. So tumekuja kwa ajili tule ambao kuna na wengine ambao kuna dalili kama hizo, na tumefika tumewaona watoto wanne, na ili tuwe na uhakika ya kwamba ni nini kinachoendelea ama anasumbukia nini, ingawa dalili zote za Ukambi, imebidi tuchukue sample za watoto wawili pamoja na adult mmoja ambaye ni mama wa miaka 39 kuzipeleka kwa maabara ya KEMRI ili kufanyika utafiti zaidi.
Kadhalika, wananchi wameonywa dhidi ya kula nyama ambayo haijapimwa daktari au nyama za porini, huku wataalamu wa afya Taita wakikana tetesi kuwa ugonjwa hao wanaugua Mpox.
Lakini mimi ningehimiza tu watu wa Taita Taveta na watu wa Zungulukani wasiwe na wasiwasi ya kwamba hii sio Mpox ile ambayo sisi tulikuwa tumeelezewa, na tumekuja hapa kuhakikisha ya kwamba Mpox haijafika huku na bado tuko salama. So tumewaelezea kwamba Mpox inatokana na kula nyama ambayo ya msituni na hatujui hali yake iko vipi. Kwa hivyo tumewahimiza waachane na hiyo, na kama mtu anahitaji nyama atafute nyama ambayo imepimwa.
Vilevile, wito umetolewa kwa jamii yote kwa jumla kutembelea hospitali kila mara kwa uchunguzi wa afya na kuhakikisha watoto wote wanapata chanjo kwa wakati. Hezron Kimari, KTN News, Zungulukani, Voi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Hezron Kimari inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za mbiu ya KTN. Nachukua pumziko fupi mno, baadaye nitarejea na taarifa zaidi kwenye awamu ya pili.